Sasa anadhihirisha kwamba Sallam SK anataka kuhama Wasafi, anahamia Konde Gang.
Bwana, ni mara nyingine tena tunakutana ndani ya Battle TV na mbele yako ya kamera si mwingine ni Bakari wa WCB Wasafi. Bakari, mambo vipi bro?
Wala fresh.
Kama kawaida.
Ah, kwema.
Wanakuambia kwamba sasa hivi watu hawaelewi. Mzee, imekuwaje?
Mzee nani, Sallam SK au nani?
Sallam SK, manager wa Diamond Platnumz.
Ya sasa wanachokishangaa ni nini? Labda mashabiki wanachokishangaa ni nini au watu wanachokishangaa ni nini? Labda Sallam SK kukutana na kusalimiana Harmonize. Labda kukutana na kusalimiana Harmonize ndio tatizo labda. Lakini mimi siamini, naamini kwamba salamu ni kitu cha kawaida. Yaani sawa na vile ukutane na mtu umwambie salamu alaikum, sawa, au bwana sifiwe bwana. Yaani ni salamu tu ambayo ni bora zaidi kuliko vitu vingine. Sasa salamu kama Sallam SK kukumbatiana na Harmonize ni swala la kawaida, ni swala la kawaida. Kwa sababu yule ni mtu mkubwa, yule ni kama tuseme anataka kufikia kama mzazi wetu, au sio bwana? Salamu kwa hiyo hawezi kupingana na hawezi kumkimbia siku zote Harmonize, kwamba hata ikiwa salamu ya habari ya asubuhi bwana inakuwa hakuna, lazima iwepo salamu. Akileta habari za kukumbatiana sio tatizo, hamna kitu.
Watu wameiona hiyo imetokea Zanzibar kwenye show ya Harmonize ambapo Harmonize alikutana na Sallam SK. Jambo la kushangaza ni kwamba moja kati ya kitu ambacho kinaelezwa kimesadiki kwa asilimia kubwa sana kumtoa Harmonize Wasafi ni Sallam SK, kwa sababu ilielezwa kwamba Sallam SK na Harmonize hawakuongea wakiwa kwenye record label moja, Salamu akiwa kama manager ndani ya miaka 3. Hii imekuwaje baada ya kukutana Zanzibar na kusalimiana, na ikiwa kwenye msiba wa mke wa Babtale ambaye alikuwa kule Morogoro, Harmonize alipofika kwenye msibani aliwasalimia Fela alitoa mkono, alimsalimia Tale alitoa mkono, Sallam SK alikataa salamu ya Harmonize. Siku ya jana imekuwaje? Sallam SK akakubali salamu ya Harmonize. Kuna nini?
Mambo yanabadilika, mambo huwa yanabadilika. Mtu sometimes anabadilika. Sasa mzee yule anaweza kawa amebadilika. Sawa, Sallam SK anaweza kawa amebadilika. Swala la kusalimiana na Harmonize kwa kukumbatiana sio tatizo, sawa. Na mara kwanza kama Morogoro kwenye msiba wa Babtale kama alishindwa kumpa mkono, hatuwezi kujua kwamba kulikuwa na nini. Then alikuwa na speed, yani alikuwa na mawazo sana, alikuwa anafikiria sana na nini na kadhalika, labda vitu kama hivyo hapo. Unaona? Sasa hivi watu wasishangae swala la kukumbatiana, kusalimiana, kuongea naye maneno mawili matatu, then ikaonekana kwamba sasa anadhihirisha kwamba Sallam SK anataka kuhama Wasafi au anataka kuondoka kwa Diamond. Mimi sina uhakika na hilo. Sina uhakika kwamba Sallam SK anaweza kaondoka kwenye kampuni kubwa kama ile. Sasa unaweza Sallam SK aondoke Wasafi, ahamie kwamba anahamia Konde Gang. Anahamia Konde Gang. Konde Gang kuna nini? Anatapata nini? Atalipwa nini? Yaani kiasi ambacho kusema kwamba labda show nyingi ambazo anazozifanya Diamond kwamba labda hajafuatana na Sallam SK, hajafuatana naye kwenye show za hapa na pale. Sallam SK kuonekana kwamba sasa kwa sababu hafuatani na Diamond, basi anaweza kawa amegombana naye Diamond, ametofautiana naye Diamond. Kwa hiyo kama katofautiana naye Diamond, anataka kuhamia upande wa pili. Tena upande wa pili Konde Gang, yani upande wa pili kwa Harmonize. Hiyo never, haiwezekani. Mimi siamini kama inatokea hiyo, inaweza kawa hivyo. Siamini katika hayo. Yeah, of course.
Mbona walikuwa hawana ukaribu wa kusalimiana, lakini pia walikuwa hawaongei. Hasa imekuwaje wameongea jana?
Sasa kuzungumza na maana sio kwamba wamezungumza maneno mengi, inawezekana ni salamu tu ile na maneno mawili matatu, full stop.
Kwa nini siku zote ilikuwa inashindikana, imewezekana jana? Na inaelezwa hata show ambayo Harmonize ameenda kuifanya Zanzibar, unaambiwa coordinator mkubwa wa show hiyo ni Sallam SK.
Sawa, sasa mimi naamini kabisa kwamba ina maana ya kwamba inaonekana kuna ugomvi baina ya Diamond na Sallam SK. Yaani kinaonekana kwamba kuna ugomvi baina ya Sallam SK na Diamond. Mimi sina uhakika na hiyo kwa sababu mbona Diamond na yeye alikuwepo kwenye show. Diamond na yeye alikuwepo kwenye show. Hiyo show ya juzi sijui jana alikuwepo na yeye Diamond. Sasa na maana kwamba haongei naye ikiwa meneja wa Wasafi.
Na maana Sallam SK haongei na kabisa na Diamond. Inawezekana kweli? Ah, hiyo ni never, haiwezekani. Anazungumza naye Diamond vizuri, na kama atakuwa amesalimiana na Harmonize, amesalimiana naye tu kawaida tu kibinadamu, full stop. Unaona? Lakini mimi naamini kabisa Sallam SK hawezi kuhama Wasafi, hawezi kuondoka Wasafi. Mimi sina uhakika katika hilo mpaka tuone live kwamba sasa mimi naondoka Wasafi kwa sababu 1 2 3 4 5. Lakini mimi sina uhakika kwamba anaweza kaondoka Wasafi, sawa, tena kahamia Konde Gang, kahamia Konde Gang, kahamia kwa Harmonize. Sawa, hata kwa Harmonize atalipwa kitu gani? Huko Wasafi analipwa mamilioni ya pesa, mafedha mengi. Analipwa lundo la hela. Aenda kakae kule ambako kuna watu zaidi ya 6 wameondoka. Ameondoka mpaka mwanamke ambaye alikuwa anakaa pale, ambaye alikuwa wamempa jina la meneja kwamba ni meneja sasa ana operate masuala ya kazi za pale. Ameondoka. Leo Sallam SK akarudi kule kule ambako watu kibao wameondoka, na wameondoka sijui kama wameondoka na mzigo wa hela ama vipi.
Sasa mbona kule nyimbo za Harmonize mara nyingi anamuimba Sallam SK, anamtaja kwa majina mabaya, anamuita Kipalandezi. Hayo ni majina ambayo anamuitaga. Sasa yale Kipalandezi mambo mengi yameendea wapi mpaka leo hii tunaonekana wamepatana? Kuna nini?
Mimi nadhani salamu ile haiwezi kuonekana kwamba salamu wanaosalimiana Sallam SK baina ya Harmonize na Sallam SK kwamba ndo sababu Diamond. Hiyo ni never. Yaani aondoke kwa Diamond ahamie kwa Harmonize. Huyo Harmonize huyo anatunga nyimbo zingine zinamgonga zinamtukana yule mzee kwamba Sallam SK na kipara, sijui Sallam SK hivi, Sallam SK maneno kibao. Sasa huyo huyo ahamie kule kule anakotiwa maneno, yani anakogongwa maneno. Hiyo haiwezekani, hawezi kuhamia kule. Hawezi kuhama pale. Yule ana kampuni kubwa, yule yuko kwenye kampuni kubwa ambayo kampuni hiyo inamsimamia mambo yake mazuri, mambo yake yamesimama vizuri, mishahara ni mizuri, kila kitu kiko okay kabisa, kiko safi kabisa. Kwa hiyo kama kasalimiana naye pale Zanzibar, kasalimiana naye tu kibinadamu, full stop. Kaondoa ondoa vile vikwazo vya zamani na jinsi ambavyo anavyotiwa tiwa maneno ya kutukana kwenye mambo ya miziki, mitandao, full stop yani. Kwa hiyo Sallam SK ni mtu ambaye ana akili nyingi. Sallam SK kwanza ni mtu ambaye ni mwelewa. Sawa. Kwa hiyo lazima kwa vyovyote vile ametengeneza mabadiliko fulani ili watu washangae yani. Swala la kusalimiana naye alikuwa na uwezo wa kumkataa. Sawa eh? Alikuwa na uwezo wa kumkwepa. Lakini sasa tipu hii hajamkwepa. Sawa, ameona kwamba afanye vile, asalimie naye, akumbatane naye, au ashangaze kuja watu kama hao na una wife pembeni. Wife inabidi awe mwanasubira bwana. Awe ambaye anaweza kavuta pumzi, anaweza katulia. Sasa Kajala itakiwa atulie. Akigongwa ngumi arudi hapo hapo, akae hapo hapo, asinyanyue mguu kusema anaondoka. Kugongwa lazima. Yani ni formula yani baina ya mke na mume au mtu na rafiki yake, mtu na mpenzi wake. Lazima kuna ugomvi utatokea, unagongwa makofi. Ukigongwa makofi unatulia hapo hapo. Unaenda vile ambavyo unavyotaka uende mwanaume.
Okay, tuje kama ndo house girl sasa umemweka ndani anakupikia msosi. Umeona kabisa house girl sio kitoto mashallah. Vipi ungepita naye?
Hiyo haipingiki blaza. Hiyo haipingiki mkurugenzi. Haipingiki kabisa.
Bakari ulishawahi kuweka house girl nyumbani kwako?
Mimi sijawahi kuweka. Mimi sina mzigo wa hela wa kumlipa house girl fedha. Sijawahi kuweka, lakini akitokea ukiweka msaidizi nyumbani kwako, yatakayotokea yatatokea hayo lazima.
Ukiweka, Kwa hiyo wewe ukiweka lazima utapita naye.
Sasa ukimweka kama huwezi, ukimweka mkali mzuri, lazima mlambe kidogo. Lazima mlambe kidogo. Utakachobaki unafikiria sasa, Mungu nisamehe katika hili, lakini lilishatokea. Kwa hiyo lazima, yani Harmonize hawezi kukwepa. Hatuwezi kukwepa sisi vijana kwa ujumla.
Kwa hiyo wewe ungelamba.
Yani haina jinsi, yani wewe mchungaji, uwe shehe, linapotokea hilo kama wewe ni kijana, lazima utapita naye.
Au sigeli wako twende.
Kabisa, lazima utapita naye, utamgusa kidogo. Yani hiyo lazima itokee. Sasa kwa Harmonize hatuwezi kumbebesha lawama.
Kwa hiyo unampongeza Harmonize hicho kitu.
Yani mimi nasemaje kwamba anayetakiwa avumilie ile hali ni Kajala, ndio itakiwa avumilie ule mpango, ile hali aivumilie, amvumilie Harmonize. Yani aendelee kuwepo. Yeah, of course.
Bwana, ni story nilikuwa nikipiga na Bakari wa WCB Wasafi kuhusiana na mambo mengi ambayo tumeyazungumza hapa. Sasa ili kikubwa we mfuatiliaji namba 1 wa Battle TV unaweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata notification yetu pale ambapo tutakuwa tukiposti vitu vyetu kila Kila muda. Asante.